وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الله تبارك وتعالى: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. Tunaendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, na leo biidhnillahi ta'ala darsa yetu inaanzia aya nambari 105 mpaka 108 kwa aya tulizozisoma. Kama muda utaturuhusu tunataraji kuzikava aya zote hizi, lakini kama muda hauturuhusu, pale tutakapojaliwa ndipo tutakapokomea. Anasema Allah Azza wa Jalla: ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yakhtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Hii ni 105. Anawazungumzia Azza wa Jalla ahlul kitab na washirikina kwa ujumla wao, akibainisha chuki zao dhidi ya Waislamu na vile ambavyo hawapendi washirikina au ahlul kitab Waislamu wawe na khairi yoyote, sawaan iwe ni khairi ya dunia au khairi ya dini, iwe ni khairi ya dunia au khairi ya akhira. Hakuna mshirikina au kafiri katika ahlul kitab ambaye anafurahishwa kwa neema, kwa jambo zuri ambalo Allah subhanahu atamjalia mu'min. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab, ay ma yuhibbu alkafirun min alyahudi wan nasara, hawapendi wale waliokufuru min ahli alkitab, katika mayahudi na manasara, wala almushrikin, wala hawapendi wale ambao ni washirikina, tofauti na mayahudi na manasara, washirikina wengine hawapendi nini? An yunazzala alaykum min khairin min rabbikum, ay an yunazzala alaykum shay'an min khair, hawapendi mteremshiwe chochote katika khairi. Kwa nini? Bughdan wa hasadan, kwa chuki zao na kwa husda zao walizonazo. Mahma qalla, kiwe kidogo hicho cha khairi kitakavyokuwa, wao hawapendi. La fi dini wala fi dunya wala fi akhirah, sawaan khairi hiyo inahusiana na mambo ya dini au mambo ya kidunia au hata mambo ya akhira, hawapendi kabisa. Ahlul kitab hawapendi, almushrikuna vile vile hawapendi. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, yubayinu Allahu azza wa jalla bihadhihi alaya, Allah mtukufu anabainisha katika aya hii adawat alkafirin min ahli alkitabi walmushrikin, uadui wa makafiri kwa Waislam, sawaan makafiri hao wawe ni ahlul kitab, mayahudi na manasara, Au wawe ni washirikina wengine tofauti na ahlul kitab. Walladhina hadhara Allahu min mushabahatihim lilmu'minin liyaqta'a almawaddata bainahum wa bainahu. Na haya ni makundi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewatahadharisha Waislamu wasijishabihishe na makundi haya ili kusiwe na mapenzi baina yao na hawa ambao hawawapendei Waislamu kheri. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, Ibn Uthaymeen anasema wal khairu huna, na khairi iliyokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii, khairi ambayo ahlul kitab na mushrikun hawapendi tuipate khairi hiyo, anasema yashmalu khaira dunya wal akhirah, khairi hii inakusanya sawaan iwe ni khairi ya kidunia au khairi ya akhirah. Hawapendi ahlul kitab, hawapendi almushrikun waislamu wawe vizuri kiuchumi, hawapendi waislamu wawe vizuri kimaarifa na taaluma, hawapendi waislamu wawe mbele katika safu za uongozi. Haya yote hawapendi. Walkufru millatun wahida, na ukafiri ni mila hii moja dunia nzima. Hivi ndivyo walivyo tangu zama hizo mpaka leo ila qiyami saa. Hawapendi waislamu wasibiwe na kheri yoyote, bali katika mambo ambayo wanachukia ni kuona waislamu wana kheri, iwe ni kheri ya dunia ama iwe kheri ya dini au hata kheri ya akhira. Ndio maana wamejitangazia kwamba hapa duniani wao ni abnaullahi wa ahibbau. Alyahud ni vipenzi wa Allah na ni watoto wa Allah, na akhira waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Dunia yao, akhira pia yao, ijapokuwa hawana chochote katika akhira, bali watakachopata kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni annar. Lakini haya ndiyo madai yao na hizi ndizo imani zao, bali ndiyo utaratibu wao siku zote kuona Waislamu wamekaa kwenye mkia, wao ndio wameshikilia dunia. Na Waislamu hatutakiwi kuwa kwenye mkia. Muislamu siku zote anatakiwa awe kichwa, hao wengine wawe unyayo, wawe miguu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun walillahi al'izzatu wa lirasulihi walilmu'minin. Waislamu tunatakiwa tuwe mbele katika kila sekta. Kwenye elimu watu wakinyoosha vidole, sisi tunainua vichwa. Sawa sawa. Kwenye uchumi watu wakidemadema, sisi tunatembea, wakitembea sisi tunakimbia, wakikimbia sisi tunapaa. Ndivyo ambavyo Waislamu tunatakiwa tuwe, na bila ya kuyapitia haya tutaendelea kuwa mkia. Sasa hivi kuna mawazo yamekuja, watu wanataka watembee kabla ya kutambaa. Haiwezekani. Yaani kuna vitu tumefumba, tuangalie hapa, tunaangalia mbele, tunataka daula, tunataka utawala. Naam, inawezekana, lakini tunapitia wapi? Taban lengo letu sisi hatukuletwa hapa duniani ili tuwe na daula. Tumeletwa duniani ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na tukimwabudu Allah atatufikisha kote huko na zaidi ya kule ambako tunatambua, lakini lazima utaratibu ufuatwe. Leo Muislamu anaing'ang'ania, anataka daula, yeye ndiyo mnyoa ndevu, yeye ndiyo mvuta sio sigara, suruali na kila mambo ya ajabu ajabu ambayo anajisimamia mwenyewe, hakuna wa kumsimamia, lakini anafeli. Leo tukipata hiyo dola tutaumbuka sisi wenyewe kwa wenyewe, maana wazinifu tumo humu, waongo tumo humu, wala riba tumo humu, wenye khiana tumo. Sasa haya madhambi kuyaacha anahitajia kule daula, eti ili unyoe sharubu ufuge ndevu unahitajia daula? Maamuzi yako tu. Ili uvae nisfu saq unahitajia daula? Una khiari hiyo, ukitaka utaburuza, ukitaka utakata, ijapokuwa haki na sunna ni kufanya nini? Ni kukata. Ala kulli hal, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikin an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Huu ndio uhalisia wa ahli alkitab na ndio uhalisia wa almushrikun. Wasemi watakavyosema, wadanganyi watakavyotudanganya, lakini Allah anatuelezea uhalisia, hawapendi kabisa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ukisoma historia Katika utawala wake na utume wake alikuja akiwa anaonekana kuwa amejibagua, amejitenga, hataki kushirikiana na jamii. Lakini ilikuwa ni jamii gani aliyojitenga nayo? Ni jamii hii ambayo Allah anatufungulia uhalisia wake. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Hawapendi hawa, na walifanya majaribio mingi sana ya kumpoteza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini Allah alikuwa amemweka mtume wake in brackets, wallahu ya'simuka minan nas. Wafanye watakavyofanya, Allah anakulinda ili mradi tu dini yake ifike mbele, itangulie. Kwa hiyo Sheikh Al-Uthaymeen anaendelea kusema kwamba hawa watu hawatutakii kheri, iwe ya dunia au ya akhira, iwe ndogo ama iwe kubwa. Inaonekana vijimaendeleo vidogodogo tu ambavyo Waislamu tunavyo, wasiokuwa Waislamu pia hawapendi. Yaani inawezekana ukienda stendi Muislamu anauza mahindi ya kuchoma 500 500, asiyekuwa Muislamu pia unamkera kwamba kwa nini hapa yuko Muislamu ingekuwa mwingine hata kuuza mahindi. Kwa sababu anahisi kuna hela unapata hata kama ndogo. Hapendi hata kama atadhihirisha kwamba, lakini uhalisia ndio huu tulioelezwa ndani ya Qur'an. Qala law hasala lilkafirina min ahli alkitabi min alyahudi wan-nasara wa min almushrikina an yamna'u alqatara 'an almuslimina lafa'alu. Nasema Sheikh Al-Uthaymeen, leo ingelikuwa makafiri na ahli alkitab na manasara mayahudi, lao ingelikuwa wana uwezo wa kuzuia mvua isinyeshe kwenye miji ya Waislamu, wangezuia kwa roho mbaya walizokuwa nazo juu ya Waislamu. Maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen haya sawa sawa kwa mujibu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Kwa hiyo Sheikh anasema lau makafiri wangelikuwa na uwezo wa kuzuia mvua isinyeshe kwenye makazi ya Waislamu wangefanya hivyo. Qala walaysa hadha khassan bi ahli alkitabi wal mushrikin fi zamani ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam, bal huwa 'am. Na hii tabia ya makafiri si tu ilikuwa ni makafiri kwa wale walioishi zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal huwa 'am, bali tabia hii ya makafiri ni kwa makafiri wote. Taban laysu sawaa, hawako sawa, wako wenye nafuu, lakini tabia ya aghlabu yao ni tabia hii. Wako makafiri hawana shida na Uislamu, wao wanaendelea tu na ukafiri wao na ibada zao, hana chuki na mwingine, anaona watu wote sawa, Mungu tunayemwabudu ni huyo mmoja tu, huyu kapita huku na mimi nimepita huku. Wako hivyo. Hawa tunaambiwa hata kuwafanyia ihsani si vibaya. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Inma yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu ala ikhrajikum man tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humudh dhalimun. Huyu anaitwa al-kafiru al-harbi, kafiri ambaye anaopiga vita Uislamu. Lala yake anafikiria vipi atautokomeza Uislamu, mchana wake amka yake anafikiria vipi atautokomeza Uislamu. Lakini kafiri ambaye ni baridi, hana shida na Uislamu, huyu kumfanyia miamala mizuri ya uadilifu ya ihsan, Uislamu hauja tukataza. Lakini jumhuri ya makafiri tabia zao ndio hizi ambazo tunaelezewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kwenye mambo madogo dogo. Ndio maana imekuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika vitu ambavyo Mayahudi wanawaonea gere, assalamu wa ta'min, ni hizi salamu mnazosalimiana hizi. Wanatamani kungekuwa na namna wazifute. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hivi kuna salamu nzuri zaidi ya hii? Mnaombeana kabisa amani mubashara. Hebu angalia salamu za dini nyingine mathalan, alafu uzitafsiri kama utapata maana. Kuna watu wanasalimiana Bwana asifiwe. Akishasifiwa wewe unapata nini ukishamsifia huyo bwana? Lakini salamu tunaombeana salamu mubashara.
Assalamu alaykum, wewe ambaye nazungumza na wewe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bwana asifiwe. Ni bwana gani huwa? Eh? Yani kama vile kusema sallu ala nabi, alafu Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani tungekuwa tunasalimiana hivyo kwa mfano, ingekuwa ina mata kweli? Umekutana na mwenzako, sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo wanatuonea choyo na hii salamu ambayo tunasalimiana. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wanakiri katika vifua vyao hata kama ndimi zao zinakataa kwamba duniani hakuna salamu the best zaidi ya salamu hii wanayosalimiana Waislamu. Na ziangalie hata salamu zetu za kitamaduni, shikamoo. Maana yake nini shikamoo? Ukitafuta maana utakuta ima ni maana mbaya au haina maana. Tunafasiriwa ilikuwa ni salamu za wakati wa utumwa huko eti. Shikamo, naomba kushikamoo, naomba kushika mguu, alafu naambia marhaba, yani karibu shika mguu. Kwa yule mtumwa anamwambia bwana wake shikamoo, nishike moo. Bwana anamwambia marhaba, shika moo. Kwa yule bwana anakwenda kushika moo. Wallahu aalam, hizi tafsiri za kweli au sio za kweli. Lakini mwisho wa siku ukiangalia, yani maana haina maana ya salamu, ni salamu za kitamaduni. Kwa hiyo salamu nzuri na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mayahudi wamebaini kwamba hapa kuna khairi, kwa hiyo wanatuonea choyo pia kwenye khairi hii. Ndio maana wakaichakachua salamu yetu. Baada ya assalamu wakasema assam. Jinsi walipokuwa wabaya hata katika maneno wanatuingilia watuharibie. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Kwa hiyo tabia hii si ya makafiri waliokuwa zama zile tu kama anavyosema Sheikh Al-Uthaymeen, bali ni tabia ambazo ni za makafiri wote. Qala Ash-Shawkani alayhi rahmatullahi ta'ala, al-Imam Ash-Shawkani anasema fihi bayanu shiddati adawati al-kuffar lilmuslimin, aya hii inabainisha ukali ama ukubwa wa uadui wa makafiri kwa Waislamu, haithu la yawadduna inzal alkhairi alayhim min Allah subhanahu, kiasi ya kwamba hawapendi Waislamu washushiwe khairi yoyote na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anawaambia pamoja na kuwa hampendi, wallahu yahtassu birahmatihi man yasha, ay wallahu yakhussu birahmatihi man yasha min ibadihi, Allah humuhusisha kwa kumpa rehema zake amtakaye katika waja wake. Nyinyi sio mnaochagua kwamba huyu anufaike, huyu asinufaike, huyu aendelee, huyu asiendelee. Hii yote ni mipango ya Allah subhana, na Allah yule ambaye atamchagua basi atampa kile ambacho anataka kumpa katika khairi na rahma. Wakhtalafa alulama fi almurad birahmati huna, na wanachuoni wamekhtalifiana katika muradi wa rahma kwenye aya hii kwamba ni rahma gani Allah anayewahusisha waja wake anaowataka. Qala ba'dhum almuradu birahmati huna an-nubuwa, baadhi ya wanachuoni walisema kwamba muradi wa rahma kwenye aya hii ni utume. Na taban ahlul kitabu walichukia mtume kutoka kwenye jamii ya Waarabu, sababu walishazoea kwamba mitume wanatoka kwao. Kwa hiyo waliposikia huyu mtume wa mwisho ametoka kwenye jamii tofauti na wao, walichukia hii. Allah akawaambia wallahu yahtassu birahmatihi man yasha, Allah rahma yake hii ya utume huwachagua wale ambao anawataka akawahusisha kwenye rahma hii, na wakati huu kawachagua Waarabu akawapa hii neema au akawapa hii rahma kwa kutumiliza mtume kutoka kwenye jamii yao. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemuita mtume rahma katika aya nyingi ndani ya Qur'an. Miongoni mwa hizo, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na mnakumbuka Waarabu tofauti hata na ahlul kitab, wakati alipotumilizwa mtume, kwa kuwa anamjua background yake, maskini kadha wa kadha, wakaona huyu hana hadhi ya kutuongoza sisi, tunatakiwa tuongozwe na mtu ambaye anajiweza, ana senti, ana kauli. Na baadhi ya Waislamu wana fikra hizi za Kikuraishi kama sio za Kiyahudi. Yani hata katika mambo ya dini tunahitajia msomi wa dini. Watu hawaangalii, wanasema Tunahitajia mtu kidogo ana maendeleo ya kibiashara, ana sauti hapa mjini, hata kama hana dini, hata kama mvuta sigara, madamu tu akiamua lake, mkigoma kuchangia anatoa hela yake, kwamba jamani tubadilishe carpet, mmezingua wazito, anatoa hela yake, carpet inanunuliwa. Si ndio wenye vitu tunawataka hao? Na ndio vigezo vya kuchagua sasa hivi. Kamati ya msikiti, mwenyekiti ni nani? Wafanyabiashara. Sio vibaya kuwa wafanyabiashara, lakini kigezo hakiishii kwenye kufanya biashara, awe ni mtu wa dini pia ambaye tunaamini atasaidia kupeleka dini mbele. Na mara nyingine wenye uwezo huo wanawekwa kando kwa sababu tu mifuko yao imetoboka, wanawekwa wale wengine ambao mifuko yao imenenepa. Hizi akili za Kiyahudi zilizorithiwa na nani? Na Makuraish. Mtanuia radhi wenye viti. Kwa hiyo Makuraishi walilalamika mtume kupewa utume, waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin azim min alqaryatayn. Kwa nini Qur'ani kateremshiwa Muhammad? Kuna watu wana heshima zao hapa mjini. Taifu tunaye mtu kule, hapa Makka tunaye mtu kina Walid ibn al-Mughira, Abu Urwa, Abu Mas'ud, Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Watu kama hawa ndio watu ambao wana hadhi zao, wakisema wanasikika, wakiposwa wanakubaliwa, wakiita sauti zao zinafika. Kuja kuletea Muhammad kayatima aka kalikuwa kanachunga mbuzi kule ala qararita na vitu mfano wa hivyo. Allah anaambia ahum yaksimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik, wao ndo wanataka kugawa rahma za Allah subhanahu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Qila almuradu birrahmati huna an-nubuwa. Wa qala ba'd al-ulama, amesema baadhi ya wanachuoni, almuradu birrahmati huna alquran, muradi wa rahma hapa ni Qur'an. Na haya yote yanawiana kwa sababu huyu atakayepewa utume ndiye atakayeteremshiwa nini? Atakayeteremshiwa Qur'an. Na hii Qur'an haiteremshwi isipokuwa kwa yule ambaye amepewa fadhila hii ya utume. Na Qur'an vile vile katika sifa zake ni rahma, ni kitabu cha rahma. Walaqad jinahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahma liqaumin yu'minun wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik, pamoja na aya nyingine kadha wa kadha ambazo zinaelezea kuwa miongoni mwa sifa za hii Qur'ani ni ar-rahma. Kitabu hiki kimekuja kuwa ni rahma kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo iwe itakavyokuwa, sawaan kana almuradu birrahmati huna an-nubuwa au al-Qur'an, maana inabaki kuwa ni sahihi yote haya. Wallahu yahtassu birahmatihi man yasha. Msiwaonee gere Waislamu mkawa na chuki, kwa nini kwa nini kwa nini? Rahma za Allah, Allah humpa yule ambaye anamtaka. Kikubwa wewe ni kuridhia tu. Wallahu yahtassu birahmatihi man yasha. قال الإمام الطبري عليه رحمة الله تعالى: تعريض من الله تعالى بأهل الكتاب أن الذي آتى نبيه Mohammadan صلى الله عليه وسلم والمؤمنين به من الهداية تفضلا منه، وأن نعمه لا تدرك بالأماني ولكنها مواهب منه يختص بها من يشاء من خلقه. Allah hapa anawaweka bayana ahlul kitab kwamba hichi alichopewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na waumini, hii ni kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba neema za Allah hazidirikiwi kwa kutamani tu, lakini Allah humuhusisha kwa rahma zake na fadhila zake yule ambaye anamtaka katika waja wake. Wallahu yahtassu birahmatihi man yasha. Na Allah pamoja na kuwa humpa rahma zake fadhila zake amtakaye, lakini utashi wa Allah una hikma na una makusudio tofauti na utashi wa binadamu. Binadamu anaweza akaamua kitu bila malengo yote, ili mradi tu ajiridhishe, lakini Allah katika mashia yake kuna hikma. Kwa hiyo hata katika hili Allahu yahtassu birahmatihi man yasha bihikmatihi, Allah humuhusisha kwa rahma zake amtakaye Na huku kuhusisha nyuma yake kuna hikma. Ndio maana anasema mwanachuoni ambaye pia ni bobea katika mambo ya tauhidi, usuli, Sheikh Ibn Uthaymeen qala waliyu'lama anna kulla shay'in 'allaqahu Allah bil mashi'a fa innahu maqrunun bil hikma. Kila kitu ambacho Allah amekiambatanisha na mashia yake kwamba hiki kinatokea kwa utashi wa Allah, Allah amefanya hivi kwa utashi wake, fa innahu maqrunun bil hikma, hapo ndani yake kuna kuwa kuna hikma. Ai maana haya maneno annaha au annahu laysat mashia Allah mashi'atullah mashi'atan mujarrada hakadha tati afawan, utashi wa Allah si utashi ambao unajijia tu bila hikma, la, bal hiya mashia maqruna bil hikma, bali ni utashi ambao ndani yake una hikma. Na maana ya hikma tunaipata kwenye kauli ya Allah subhana, wama tashauna illa an yasha Allah inna Allaha kana aliman hakima. Kwa nini aya hii imemaliziwa hivi, inna Allaha kana aliman hakima? Kuonyesha kwamba utashi wa Allah si kwa ajili ya kupendelea. Allah anawahusisha baadhi ya waja wake kwa fadhila zake, biilmihi, kwa elimu yake kwamba hivi ninavyofanya ni sahihi, wa hikmatihi, na kwa hikma ambazo anazikusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana aya ikamalizia wama tashauna illa an yasha Allah inna Allaha kana aliman hakima. Kwa hiyo panapopita utashi wa Allah usilalamike, usione umedhulumiwa, hiyo bahati ilikuwa ni yako. Inna Allaha kana aliman hakima. Allah kwa ujuzi wake, kwa hikma zake, ndio maana amempa fulani, akamnyima fulani, amemuongezea fulani, akampunguzia fulani. Wallahu yahtassu birahmatihi man yasha, Allah huwahusisha kwa kuwapa rahma zake wale wanaowataka. Wallahu dhul fadli alazim, ay dhul atai azaid amma tataallaqu bihi ad-darura. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadhila zilizopana, ni mwenye ziada ya kutoa kwa yule ambaye anamtaka. Fallahu huwa sahibu al-ihsani wal fadl ala ibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anayewafanyia wema na kuwapa fadhila waja wake, kama alivyosema wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yote mlionayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, wa amma qawluhu wallahu dhul fadli al-azim, maneno ya Allah wallahu dhul fadli al-azim, fa innahu khabarun min Allah jalla thanauhu, hii ni habari kutoka kwa Allah aliyetakasika katika sifa zake, an anna kulla khairin nalahu ibadahu au ibaduhu fi dinihim wa dunyahum, kwamba kila khairi watakayoipata waja wake, iwe ni khairi inayohusiana na dini yao au khairi inayohusiana na dunia yao, fa innahu min indihi, khairi hiyo inatoka kwake yeye Allah subhanahu, ibtidaan wa tafaddulan minhu alayhim min ghairi istihqaqin minhum dhalika alayhi. Khairi hiyo kiasasi, yani ibtidaan, kimsingi inatoka kwa Allah na ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na waja kuwa na haki ya kupata hiyo fadhila, bali ni kwa rehma za Allah na kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unapopata neema usihisi kwamba nimepata hii kwa sababu nina haki ya kupata hii, wengine hawana haki ndio maana nimepata mimi. Kwa hiyo hapa kuna tambihi kwa Waislamu kwamba khairi mtakazozipata na neema mtakazozipata, tambueni haya yote yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hamna haja ya kujipiga vifua. Leo wewe ni Muislamu, hii ni khairi Allah amekujalia, Allah amekukhitari akakuongoza katika hidayah, wala si kwamba wewe ni bora sana kwa Allah kuliko wengine. Allah amekupendelea tu, umezaliwa, wengine wamejikuta ni Muislamu, hujui hata ilikuwaje. Na kuna watu inawezekana wanaonekana wa maana lakini hawajapata hii khairi. Kwa hiyo wewe endelea kumshukuru Allah kwa hii neema aliyokujalia. Kwa hiyo kuna tambihi kwa Waislamu watambue kwamba kila khairi na kila fadhila inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haina maana kwa ubabe wao, labda kwa ujasiri wao, kwa akili zao ndio maana wamefikia hapo walipofikia. Kama ambavyo kuna utanabahisho kwa ahlul kitab kwamba nyinyi hamtakiwi kukasirika, fuateni tu hii haki, pamoja na kuwa imekuja na mtu ambaye si katika jamii yenu, sababu huu ndio mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ndiyo uchaguzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo utashi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Muislamu utalitambua hili kwamba kila neema, kila fadhila uliyoipata inatoka kwa Allah, hutokuwa bakhili wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hutokuwa jasiri wa kujipiga kifua kwamba mimi ndio mimi, unijui wewe. Maana kuna watu wakishakuwa tu tofauti na jamii yao ama na jamii inayowazunguka, basi unataka wamkomeshe kila mmoja, ima kwa mali zao, kwa vyeo vyao, kwa sauti zao. Takufunga mpaka chupa ioze, na chupa haiozi maskini, kifungo cha milele hicho. Unajua mimi ni mtoto wa fulani, anakutajia mkuu mmoja, mimi ni mtoto wa huyu, mjomba wangu yuko sehemu fulani bana. Kwa hiyo chunga, usituone tu tunatembea tembea hapa, watu tuna heshima zetu. Kwa hiyo heshima zako ndio unatuchimbia sisi biti na mkwara. Wallahu dhul fadli alazim. Kama kweli una kitu cha kuringia, basi ni kwa fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hicho alichokupa. Na siku zote shukrani hii ikitoweka, neema kutoweka pia ni rahisi. Mtu akijisahau katika neema aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kumvua hiyo neema ni sahali, kama alivyomvua Qarun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Huyu Harun alikuwa msomaji mzuri kabisa wa Taurati, na ni katika jamaa kina saba kabisa wa Musa. Fabagha alaihim maskini. Allah anasema wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa. Alikuwa na mali nyingi, lakini alikuwa na jeuri. Watu wakamnasihi kwamba ibana, mali na jeuri havifanani. Yaani kadiri mali yako inavyoongezeka unatakiwa kuwa mpole. Yaani ukiona mtu ana mali alafu ana kibri, hajajua mali na hajajua utaratibu wa mali. Sababu mali haina guarantee na mtu. Leo unayo unajifanya jeuri, kesho huna, unaishi wapi wewe? Kwa mfano. Cheo pia ndio hivyo hivyo. Yaani kadiri unavyopanda katika uwezo wako, nafasi yako, jaha yako, ndio unatakiwa uwe mnyenyekevu zaidi, ili jamii kupokee kesho na kesho kutwa mambo yakibadilika. Sababu hivi si vitu vya kudumu. Qarun maskini akawa jeuri. Qala inma utituhu ala ilmin indi, mimi msomi ndio maana nimepata hivi vitu. Na Allah alikuwa anajua kwamba mimi siwezi kuishi maisha ya shamba shamba kama mnaoishi nyinyi. Haiwezekani mimi niishi kama wewe, wapi na wapi. Labda kuna watu wana akili hizi kwamba pale alipo anaona yeye ilikuwa haiwezekani kuishi maisha mengine. Allah amekujalia umefikia hapo, mshukuru. Sio kwamba haiwezekani, chochote kinawezekana. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Baada ya kuwa jeuri zimezidi, amejisahau, tukamdidimiza yeye pamoja na nyumba yake kwenye ardhi na mali yake, kafa na mali yake. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min almuntasirin. Hakupata mtetezi, si mali yake wala si watu wake. Kwa hiyo wallahu dhul fadli alazim, aya hii inatuhamasisha tuwe ni wengi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizotujalia, ziwe katika dini yetu au katika dunia yetu, ziwe kubwa ziwe ndogo, almuhim ni neema. Tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo, na nyinyi mnatambua, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anaahidi kutoa ziada katika zile neema alizowapa. Qala al-Imam Sa'di, wa min fadlihi alaykum, na miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, inzalu alkitabi ala rasulikum, ni kuteremsha hichi kitabu kwa mtume wenu. Kitabu gani? Al-Qur'an. Ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya Allah kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna aliyepewa kitabu katika mitume waliotangulia kinachofanana na kitabu hiki. Lakini cha ajabu, wenye kitabu hiki ndio watu ambao wanakaribia kusahaulika katika ulimwengu. Pamoja na kitabu chao kiko top, lakini wenye kitabu wako chini. Kitabu kiko juu, walioteremshiwa kitabu wako chini. Tunatakiwa tukifate kitabu jamani, kule kilipo na sisi twende, ili tuwe wafuasi halisia wa kitabu hiki Al-Qur'an. Wa min fadlihi alaykum inzalu alkitabi ala rasulikum, na katika fadhila za Allah juu yenu ni kuteremsha hiki kitabu juu ya mtume wenu, kitabu ambacho ni muhaimin ala alkutubi sabiqa, nasikhun lilshara'i almadiya. Kitabu ndiyo mtawala kitabu hiki juu ya vitabu vilivyotangulia. Vitabu vyote vimechafuliwa vikachezewa, lakini Qur'ani tangu karne na karne iko vile vile, huwezi kuongeza herufi hata moja. Kuachilia mbali herufi ni kubwa, huwezi kubadilisha haraka. Sehemu ya kasra ukaweka dhamma, sehemu ya dhamma ukaweka kasra, tutakupigia kelele. Kama huamini soma hapa, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amtu alayhim, mtanyamaza. Hakuna anayekubali Qur'ani iharibiwe. Huyu kama akafanya kusudi atajijua mwenyewe, lakini sisi hatumwachi, tutampigia kelele an'amta. Hatuko tayari Qur'ani ya Allah iharibiwe. Kwa nini? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii ni neema, ni fadhila ya Allah juu yetu. Liyuzakkikum au liyuzakkiyakum wa yuallimakum alkitaba walhikma wa yuallimakum ma lam takunu ta'lamun falillahi alhamdu wal minna. Allah ameteremshia hii Qur'ani ili atutakase na makosa yetu, atufundishe dini yetu na atufundishe yale ambayo tulikuwa hatuyajui. Kisha Allah anasema ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Hapa nilikuwa nafikiria niongeze spidi kidogo, lakini nahisi robo saa siwezi nikatoboa. Sasa inabidi twende tu mwendo wetu wa kawaida, au mnasemaje? Ma nansakh min ayatin au nunsiha. Aya hii inakuja kwa mnasaba wa haya ambayo yametangulia. La taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Sababu hii ra'ina mwanzo ilikuwa Waislamu wanaitamka inaonekana kawaida, lakini Allah akaipiga marufuku akawapa neno jingine mbadala. Matukio kama haya yakawapa kauli Mayahudi kwamba angalia dini gani? Dini ya vigeugeu. Leo huku, kesho huku. Mara leo unaambiwa inafaa, kesho unaambiwa haifai. Leo unaambiwa fanya hivi, kesho unaambiwa usifanye. Leo unaambiwa fanya, kesho unaambiwa usifanye. Dini gani hii? Allah akafichua siri hapa. Ma nansakh min ayatin, hakuna aya ambayo tunaiondoa hukumu yake. Ma nansakh min aya, ay ma narfa hukma aya, hakuna aya ambayo tutaiondoa hukumu yake, kwamba kuna aya ilikuwa inasema fanyeni hivi, ikaja nyingine ikasema msifanye hivyo, au kuna aya ilikuwa inasema msifanye hivi, ikaja nyingine ikasema fanyeni. Ma nansakh min aya, halitotokea hilo. Au nunsiha au natrukuha au nuakhiruha, au tukaiacha ile aya kama ilivyo, au baada ya kuiondoa ile hukumu tukawasahulisha watu wakawa wameshikamana na ile hukumu mpya. Nati bi khairin minha au mithliha. Haya yakitokea ya kubadilisha hukumu, nati bi khairin minha, tutawaletea hukumu ambayo ni bora zaidi kuliko hiyo tuliyoondolea, au mithliha, au mfano wake. Kwa hiyo siku zote tunapofanya mabadiliko kwenye hukumu ni moja kati ya mawili, nati bi khairin minha, itakuja hukumu bora kuliko hiyo iliyopita, au mithliha, au sawa na hiyo iliyopita. Bi khairin minha, kwa maana hukumu mpya itakuwa ina khairi kwetu sisi, sawaan iwe kidini au iwe kidunia, au kwa lugha nyingine kidunia au kiakhira. Kwa maana inawezekana hukumu iliyobadilishwa ilikuwa nyepesi, inayokuja ikawa ngumu, lakini pamoja na ugumu wake kuna ubora kwa kuongezewa fadhila na thawabu. Mathalan Ramadhani palikuwa na khiari, ukitaka unafunga, ukitaka unalisha.
Lakini mwisho hii khiari ikaondolewa, ikawa ni lazima kufunga kwa yule ambaye amekamilisha masharti. Mwenye udhuru ndo anabaki na hii khiari ya kufanya nini? Hii khiari ya kulisha. Kwa hiyo hapa unaona ulazima wa kufunga kuna ugumu kuliko ile khiari kwamba ukitaka funga ukitaka lisha, lakini ugumu huu kuna kheri kwetu sisi, sababu tunaendelea kujichumia thawabu nyingi zaidi. Kwa hiyo kweli hukumu ni nzito, lakini ni bora kuliko iliyotangulia. Au mithliha, au tutaondoa hukumu tulete hukumu nyingine inayofanana na ile ya zamani. Kwa nini? Pia kuna hikma, sio kwamba kinyemela tu. Mathalan hukumu ya kubadilisha qibla. Waislamu walikuwa wanaelekea wapi kabla ya kuelekea Kaaba? Walikuwa wanaelekea huko, na baada ya hijra takriban miezi 18 au 16 wanaelekea huko, lakini baadaye wakaambiwa msielekee huku, elekeeni kwenye Al-Kaaba. Huku kote ni kuelekea Baitul Maqdis, walikuwa wanaelekea na Kaaba pia walikuwa wanaelekea. Kwa hiyo hukumu inafanana tu, msielekee huku, elekeeni huku, lakini kote ni kuelekea. Ila kwenye hili la pili pia kuna ubora, kwa sababu mtakapoacha kuelekea Baitul Maqdis mkaelekea Al-Kaaba, tayari mmemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii mnapata thawabu. Pamoja na kuwa hukumu zinafanana kuelekea na kuelekea, lakini kuacha kuelekea huku ukaelekea kule ambako umetakiwa uelekee, tayari umeonyesha utiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maana nansakh min ayatin au nunsiha, hakuna aya ambayo tutaibadilisha hukumu yake au tukaichelewesha kwa kuacha kuibadilisha au tukaibadilisha mpaka tukawasahulisha watu iliyopita. Naati bi khairin minha, tunapofanya hivyo siku zote tunaleta hukumu ambayo ni bora zaidi kuliko ile tuliyoibadilisha. Na huu ubora si ubora katika kusoma Qur'an au katika Qur'ani yenyewe. Qur'an inafanana kwenye fadhila kwamba kila herufi thawabu 10, sawa sawa, lakini huu ubora umekusudiwa kwenye wepesi wa hukumu, kwamba hukumu tunayoleta inakuwa nyepesi au hukumu tunayoleta inakuwa na maslahi zaidi kuliko iliyopita, hata kama inawezekana ikawa ngumu. Kwa hiyo si ubora kwenye fadhila za kusoma Qur'ani, kwenye hili iko sawa. Hata unapoambiwa kuna aya ni bora zaidi kuliko nyingine, si kwa thawabu zile ambazo unapata wakati unasoma, bali ni kwa maudhuu labda iliyobebwa na aya hiyo. Sawa sawa. Aya bora zaidi ndani ya Qur'an ni ipi? Kama alivyojibu Ubay ibn Ka'b, Ayatul Kursi. Mnataka kuniambia kwamba ukisoma herufi moja kwenye Ayatul Kursi si 10, si thawabu 10, ni zaidi ya hapo? 10 zile zile. Man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo hata Ayatul Kursi ndio hivyo hivyo, lakini ule ubora na fadhila unakuja kwa mujibu wa maudhu' iliyobebwa na aya husika. Ndio maana Suratul Ikhlas ni theluthi ya Qur'an. Kwa nini? Kwa maudhu' iliyobebwa na Suratul Ikhlas. Na ni maudhu gani? Ni maudhu ya tauhid. Tuko pamoja? Kwa hiyo Allah anaposema nati bi khairin minha, khairia hii si katika tilawa na fadhila zake, khairia hii ni katika wepesi na maslahi. Na aya hii Alimamu Shafi'i, kama tutakavyokuja kuona, ameitumia kwa kupinga kwamba Qur'an haiwezi kufuta hadithi, haiwezi kufuta Qur'an. Yani hukumu ya hadithi haiwezi kufuta hukumu ya Qur'an. Kwa nini ya Imam Shafi'i? Akasema kwa sababu Allah anasema nati bi khairin minha au mithliha, na Qur'ani sunna si bora kuliko Qur'ani, na sunna pamoja na kuwa ni wahi, lakini haiko daraja moja na Qur'ani. Zote taban katika njia ya wahi ni wahi, lakini Qur'ani iko juu, kisha inafuata nini? Sunna. Sunna inakuja kwenye martaba ya pili. Kwa hiyo Alimamu Shafi akasema angalieni, nati bi khairin minha au mithliha, sunna haiwezi kufikia daraja ya Qur'an wala haiwezi kufanana na Qur'an. Lakini jumhuri wakamwambia ubora uliokusudiwa hapa ya Imam Shafi'i sio ubora huo unaozungumzia wewe. Bi khairin minha ni ule ubora wa taisir. Kwa hiyo wepesi ukipatikana hata kwenye sunna inawezekana ikatumika kubadilisha hukumu iliyokuja ndani ya Qur'an. Taban tutakuja kuzungumza huu mlango wa An-nasakh ni mlango mpana kidogo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ay alam ta'lam ayuha al-mukhatab, je hutambui ewe unayezungumzishwa na Qur'an, anna Allah ala kulli shay'in qadir, anna Allah alimun hakimun qadirun la yasduru minhu illa kullu khairin wa ihsanin lilibad, kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza, na Allah subhanahu wa ta'ala anafanya mambo yake kwa elimu ya juu na kwa hikma iliyofikia kilele. Kwa hiyo hata inapobadilishwa hukumu msione kwamba Qur'ani ina mapungufu, ina makosa, sheria haijakamilika. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah anafanya hili kwa uwezo, na alikuwa anaweza tangu mwanzo huko afanye vile ambavyo amekuja kufanya baadaye, lakini kwa kuwa yeye ni muweza na anawafanyia waja wake yale ambayo yana maslahi na wao kwa mujibu wa muda na wakati, ndio maana haya yanatokea. Aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinathibitisha kitu kinachoitwa an-naskhu ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutahitajia kwa muda uliobaki kama utatosha, angalau tuzungumzie hii maudhui ya an-naskhu kwa haraka haraka. Tunaweza kusema an-naskhu Kiswahili ni kufuta. Sawa sawa. Kiswahili tunaweza kutumia maana hiyo. Lakini shar'an wanachuoni na wataalamu unapozungumzwa msamiati huu an-naskhu, wanasema kinachokusudiwa katika sheria raf'u hukmin au hukmi dalilin shar'iyyin au lafdhihi bidalilin shar'i, ni kuondoa dalili yenye hukumu ya kisheria au kuondoa lafdhi ya hiyo dalili kwa kutumia dalili nyingine ya kisheria. Kuna aya inaelekeza 1, 2, 3. Hii ni dalili ambayo imebeba hukumu ya kisheria. Allah analeta aya nyingine kwa ajili ya kubadilisha hiyo hukumu iliyopo kwenye aya iliyotangulia. Hii ndio inaitwa an-naskhu. Ndio maana nikasema tunaweza kutumia msamiati kufuta. Kufuta inawezekana ile inayofutwa ikaondoshwa kabisa. Kufuta inawezekana ile inayofutwa lafzi yake ikabaki, lakini hukumu yake ikawa ndio imefanya nini? Ikawa ndio imeondolewa. Na haya yote haya yapo, tutakuja kuona kwa haraka haraka katika aina ya an-naskhu, aina ya kufuta. Wan-naskhu jaizun aqlan wa waqi'un shar'a. Na kufuta huku kama tulivyoelezea kiakili, akili inakubali, lakini vile vile katika sheria hili lipo, na kuna aya nyingi ndani ya Qur'ani ambazo zinathibitisha suala hili. Pamoja na hivyo, ipo ikhtilafu ndogo baina ya wanachuoni kuhusiana na an-naskhu, lakini baadhi ya wanachuoni wamekwenda mbali zaidi, wakataja mpaka Mayahudi msimamo wao. Mayahudi wao msimamo wao kwamba hii an-naskhu ni kitu ambacho hakiingia akilini. Ndio maana wakawa wanawalaumu Waislamu, dini yenu dini gani? Leo mnaamka na hukumu hii, kesho mnaamka na hukumu nyingine. Lakini ukiangalia an-naskhu hata katika Taurat lipo hili, na yapo maandishi katika Taurat kwamba wakati wa Adam alikuwa anawaozesha watoto wake, wa kike anamuoa, anaolewa na wa kiume, wa kiume anamuoa wa kike, ndugu moja. Lakini kwa Mayahudi hivi sasa hiyo sheria haipo. Ilienda wapi? Maana yake imefutwa. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni msimamo wao kwamba hakuna an-naskhu pale wanapoizungumzia Qur'ani, lakini kiuhalisia naskhu ipo hata kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo Mayahudi wao wanaamini kwamba hakuna an-naskhu, na itikadi hii ni itikadi batil. Kuna ar-rawafidh, marawafidh hawa ambao itikadi yao pia inafanana sana na Mayahudi, na mwanzilishi na muasisi wa urawafidh au urafidha aliyeasisi ni Myahudi Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Huyu alivalisha vazi la Uislamu lakini hakuwa Muislamu, na ndiyo chanzo ya kutengeneza hili kundi la Mashia ambalo mwanzo lilianza kama kundi la kisiasa, lakini mwisho likawa ni kundi la kiitikadi lililopotea.
Hawa wamepitiliza katika kuthibitisha an-naskhu mpaka wakafikia kwenye kitu ambacho kinaitwa albada. Albada ni katika itikadi muhimu kwa marawafid, na maana yake ni kuamini kwamba kuna vitu Allah alikuwa hajui lakini baadaye ndiyo akaja kujua. Hii wanaita albada. Na wanasema ukiangalia kwa nini hii hukumu imebadilishwa, mwanzo watu walikuwa wanafanya hivi, sasa hivi ni marufuku. Wanasema kwa sababu Allah alikuwa hajajua kwamba kinachowafaa watu ni hiki cha sasa. Kwa hiyo akawaletea hukumu ile ya kwanza, alipoona mbona hii haiwafai, akawaletea hukumu nyingine. Kwa hiyo anasema hapa kuna kitu kinachoitwa albadaa, kwamba imedhihiri kwa Allah kuwa hivi sasa waja wangu kinachowafaa ni kitu fulani, na hili halipo. Allah anajua kila kitu kabla ya kutokea hicho kitu, na anajua ni kipi ambacho kinawafaa waja wake kwa muda gani. Kwa hiyo anapoleta mabadiliko, sio kwamba imembainikia hili halifai, Allah alishapanga hivyo, na anajua kwamba ukifika muda fulani kitatokea kitu fulani. Na jumhuri ulama ahli sunna wal jamaa yaquluna ala jawazi an-naskhi aqlan wa wuqu'ihi shar'an, kama tulivyoeleza, jumhuri ya wanachuoni wa sunna wanaeleza kwamba naskhu ni jambo ambalo akili inakubali, lakini hata katika sheria hili lipo. Haya, niende kwa haraka haraka, japo kuna vipengele inabidi niviruke kwa mujibu wa muda. An-naskhu fi al-Qur'ani thalathatu aqsam. Huu ufutwaji wa hukumu ndani ya Qur'ani umegawanyika sehemu tatu. Naskhu tilawa wal hukmi ma'an, kufutwa kusomwa kwa aya na hukumu ya aya pia. Yaani kuna aya zilikuwepo sasa hivi hazipo na hukumu zake pia hazipo. Mathalan, rawa Muslim wa ghayruhu min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, al-Imam Muslim amepokea hadithi inayosimuliwa na Bi Aisha anasema, kana fima unzila ashru radha'atin yuharrimna fanusikhna bi khamsin ma'lumat fatuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa hunna mimma yuqra min al-Quran. Kana fima unzil, ilikuwa katika yale yaliyoteremshwa ndani ya Qur'an, ashru radha'atin yuharrimna, kwamba mtoto akinyonya kwa mwanamke mara 10 za kushibisha, hapa ndio inatengenezeka nasaba kwa njia ya kunyonya. Yaani huyu mtoto atamuita huyu mama ambaye si mama yake mzazi, atamuita mama yake kwa sababu kamnyonyesha, na atakuwa hukumu ya huyu mama ni sawa na mama yake mzazi. Hii ilikuwemo ndani ya Qur'an. Fanusikhna bi khamsin ma'lumat, lakini hii hukumu ikafutwa kutoka kwenye mara 10 ikaja kwenye mara ngapi? Mara 5, kwamba mwanamke anapomnyonyesha mtoto ambaye si mtoto wake wa kumzaa mara 5 za kushibisha, sio ile kunyonya 1 2 3 4 5. Mtoto kanyonya akashiba, kenda zake kucheza, kabaua, sijui kafanyaje, kaja tena akapiga akashiba. Zikifika mara 5 hizi, huyu mtoto kwa huyu mama anakuwa ni mtoto wake, na kuna hukumu za kisheria zinaingia kwa mujibu wa suala hili. Kwa hiyo hizi mara mwanzo zilikuwa 10, lakini zikafutwa zikawa ngapi? Zikawa 5. Na taban hii ni kwa yule mtoto ambaye yuko katika umri wa kunyonya, ambayo ni miaka 2, lakini akishavuka huu umri wa kunyonya, kule kunyonyeshwa tena hakuna athari yoyote. Inawezekana mtoto miaka 2 au miaka 3, lakini bado toto linadekezwa, linanyonya. Hili toto likinyonyeshwa na mwanamke mwingine, madamu kile kipindi cha kunyonya shar'an kimeshamalizika, basi hii inakuwa haina athari. Kuna habari tunasimuliwa ilitokea kwa Salim ambaye ni maula Abi Hudhaifa. Huyu Salim alikuwa anaishi kwa bwana mmoja katika masahaba mpaka amekuwa mtu mzima. Huyu mwenye nyumba ikawa inamkera, anamwambia ya Rasulullah, huyu Salim tuliishi naye akiwa mdogo mdogo, sasa hivi limeshakuwa baba na mimi siwezi kulitimua pale nyumbani. Tabani nazungumza tu lugha ya kawaida, lakini hawa wote ni masahaba. Ameshakuwa mkubwa, siwezi kumtimua, nafanyaje pale? Bwana Mtume akamwambia, mwambie mkeo amnyonyeshe. Mkubwa yani kama teacher. Akaambiwa mwambie mkeo amnyonyeshe. Ha! Jitu zima la nyonyeshwaje kwa mfano? Amnyonyeshe ili awe mwanawe sasa. Kweli kamnyonyesha. Kamnyonyeshaje? Allahu alam. Sema labda alimkamulia maziwa akanywa, na hii ilikuwa ni hukumu maalum tu kwa Kwa huyu Salim. Hii ilikuwa ni ofa, kwa wengine hamna. Ndio maana hadithi hii imeleta mjadala kwamba mume atakapo maziwa ya mkewe labda zikafika hizo mara tano, sawa sawa, za kushibisha kabisa, kwa sababu wengine wanashiba, za kushibisha, na huyu mume naye atakuwa mtoto wa mkewe, maana ndoa itakufa. Kisha kwa mtoto ndoa inakufa. Baada ya kusema ujambo mke wangu, anatakiwa wakionana asubuhi, shikamoo mama. Sasa hii inakuwaje? Kweli kauli ikapata nguvu kwamba mambo hapa yanaharibika, kwa sababu Salim huyu alinyonyeshwa mara tano akawa mtoto. Lakini anasema wanachuoni hapana, kipindi kinachozingatiwa ni hiki cha kunyonya. Ikishavuka hapo inakuwa tena hamna kitu. Kwa hiyo mume anyonye kwa mkewe atakavyonyonya, asimalize tu maziwa mtoto, lakini anyonye atakavyonyonya, anaendelea kuwa mume wa huyu mwanamke na huyu mwanamke anaendelea kuwa mke wa huyu bwana. Naona muda umetakadam, hebu tuweke nukta kwenye an-nasakh ili wiki ijayo insha Allah taala tuanze kuzungumzia hizi aina tatu bishai min at-tafsil. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.